Muna mabati ya kujenga manyumba? Sasa hizo shida zote nishamwambia baba. Basi wacha nikomee hapo, nimwalike Mheshimiwa Oparanya ambaye naibu wa chama chetu cha ODM aseme machache na mwalike baba. ODM!
Wananchi hamjambo?
ODM!
Wananchi hamjambo? Pole sana. Pole sana.
Tumepoa.
Mumepoa.
Tumepoa.
Mumepoa.
Tumepoa.
Baba amekuja. Ya juzi gavana wenu wa hapa alipigia baba simu akasema ana watu ambao wameathirika kutokana na mfuriko wa maji wa River Tana. Na baba akasema atatenga siku ya leo kuja kuwatembelea. Na mimi kama naibu wake nikaona niandamane na yeye, na mimi pia mpaka nije nishuhudie hao wa Kenya ambao wanapata shida ndani ya nchi yao. Na mimi nasema hivi, na aibu kubwa wa Kenya kuishi vile nyinyi mnaishi hapa. Na nyinyi ni watu wazaliwa wa hapa Tana River. Serikali ya Kenya ingekuwa imefika hapa, imeleta mabati, imeleta chakula, nyinyi mnaishi kama Wakenya wengine. Ni sasa ya serikali ya Kenya imewachilia gavana ambaye hana pesa ya kutosha ya kuona kwamba nyinyi mnaishi maisha ya kawaida. Ni sasa sijui na watoto wenu sasa wanasoma wapi. Na hii si kambi peke yake. Nimeambiwa tuko na kambi zaidi ya 50 katika Tana River. Hii ni kuonyesha ya kwamba serikali ya Kenya haifanyi kazi yake. Na nyinyi kama watu wa Tana River, mkifika mwaka wa 27 mkumbuke baba alikuja hapa kutembelea nyinyi. Pengine wataona ya kwamba baba amekuja hapa, ndio wao watakuja kesho yake. Wakija kesho yake mwambia hata chakula yenu hatutaki. Mumekuja kama mmechelewa, sivyo? Lakini nyinyi mshikilie chama cha ODM, kwa sababu sera mojawapo ya sera ya ODM ni kuona ya kwamba kila Mkenya anaishi maisha ya kawaida, kila Mkenya anapata chakula ambacho kinatakikana. Ndio kwa sababu baba amekuja hapa kuangalia mambo ya maisha yenu, kuangalia mambo ya chakula chenu na kuangalia vile majengo itakuwa hapa, nyinyi muendelee kuishi na watoto wenu waende shule, si ndio? Kwa hivyo msisahau siku yoyote wale watu ambao walikuja kumtembelea kama mna shida, si ndio? Mimi mwenyewe kwa majina ni Saidi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya kutoka kule magharibi mwa Kenya. Nimekuwa gavana wa Kakamega, pia nimekuwa mjumbe wa huko Butere kule Kakamega. Tuko pamoja, nikawa chairman wa Council of Governors, huyu gavana wenu akiwa gavana muhula ya kwanza. Kwa hivyo mjue hata tukitoka hapa, tukipata nafasi tutarudi hapa tusaidiane mpaka haya mambo iishe. Mungu awabariki.
Sasa mnataka kusikia sauti ya baba? Mnataka kusikia baba? Mnataka kusikia baba? Baba. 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 Karibu baba uzungumze na wananchi wako.
Haya. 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 Garsen hoye! Wananchi hoye! Vijana